Ni siku ya pekee kwako. Katika siku pekee hii, siku ya leo ni pekee mno. Ni pekee kwa maana Mungu wa mbingu na nchi, sijatoka, amenijulisha mambo yatakayotokea. Ameniambia jinsi Mungu atakavyofanya dhidi ya watu wake na jinsi atakavyokuhamisha, kukutoa katika mikono ya adui zako na kukuweka kuwa huru, jinsi atakavyovunja lile teso lilokuwa juu yako na kukufanya kuwa mtu mwingine mpya, jinsi Mungu atakavyopambana adui zako na hatimaye kuleta ushuhuda mpya katika maisha yako. Amen. So siku ya leo jitahidi moyoni mwako uwe tayari umeandaa kumpokea Kristo, maana anakuja kubadilisha maisha yako. Wenye shuhuda, naomba wenye shuhuda upesi upesi. Wenye shuhuda, simameni mahali hapo, wenye shuhuda karibu. Kwa wote wenye shuhuda. Jesus.
Amina. Na kila jambo la kumshukuru Mungu.
Ehe.
Mimi nilikuwa mgonjwa wa miaka mingi,
Ulikuwa mgonjwa wa miaka mingi.
miaka ilikuwa 7, ulikuwa 8.
Saba, uwa nane, pole sana.
Ilikuwa kuna ugonjwa wa watoto wa kike toka nilipokuwa nilipoingia ukubwani.
Sawa, watu wa kike wanaelewa. Sawa.
Huo ugonjwa ulikuwa unanitesa kwa muda mrefu.
Sawa.
Muda mwingine nilikuwa nikikaa kwenye makusanyiko sina hata amani kulingana na hali niliyo nayo.
Ndio. Kwenye makusanyiko kulingana na hali niliyokuwa nayo. Hebu kidogo, hawa ni wamama na watu wazima kidogo. Wewe ongea tu atakuelewa tu, maana huo ni ushuhuda. Kuna mwingine anapita katika hilo. Ulikuwa wa namna gani labda? Hapo wewe ama hata kwa namna yake tu, ulikuwa ni shida gani hasa? Yani labda unakaa unakosa amani, tumbo linauma au nini?
Damu.
Oh, okay. Na ndio maana unasema kwamba wanawake. Amen, amen. Sawa. Na nini kimetokea leo?
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu sijaiona hiyo hali.
Sawa. Hiyo hali hukuiona tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Okay. Hebu tusaidie neno, maana kuna wengine sema hajaona hiyo hali hapa amepona tena. Yaani maana yake ni kwamba ulikuwa karibuni kila siku na toka tu.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa.
Amen.
Yaani kila siku, kila siku. Lakini kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa ngapi?
Wa tatu.
Huu wa tatu, hujaona hiyo hali.
Amen.
Lakini kwenda kwenye siku zako za kawaida inakuwepo.
Hata haieleweki.
Haieleweki. Lakini ile hali imeisha.
Imeisha.
Kilichobaki sasa hivi unaona kawaida au huoni kawaida?
Naona kawaida.
Unaona kawaida.
Amen.
Siku ngapi unaona? Sio watu wazima hapa. Unakaa siku ngapi yani kwenye hiyo nini hiyo mzunguko?
Siku 4
Siku 4. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sawa, ilitokea tokeaje sasa? Yaani ilitokea tu ikakata ama uliombewa?
niliombewa na mchungaji wangu JB Tanzania One.
Oh, JB Tanzania One. Yuko wapi sasa? Hebu tuonyeshe. Nyie, ni mimi, ubarikiwe sana. Amen, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Akutendee makubwa. Yeah, soma mbele yangu hapa. Naona kitu kizuri kinatokea ndani yako. Mfalme wa falme. Kilichotendeka kwa mara ya kwanza na kitendeka kwa mara ya pili. Siku ya muujiza wake ni leo. Na Bwana mbingu na nchi akutendee hilo na kuthibitisha. Pokea in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. It is done. Bwana amekutendea. Amen, amen. Alinishuhudia vile alivyokuwa anateseka tangu ni anaingia ubinti. Sio ni mtu mzima tayari, amen. Kwa maana yake tangu miaka 14, yani yeye haikuwahi kutokea siku ya furaha kwake. Unasikia vizuri? Yaani kila siku, kila siku. Kwa hiyo maana yake wauza nini? Papa, wauza nini wale? Nadhani mmenielewa. Wale wauza nani papa wale? Walipata hela zake nyingi. Walipata hela zake nyingi nyingi, lakini Bwana wa mbingu na nchi zile hela amezipunguza. Sasa hivi ananunua mboga mboga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.